Mungu anaachilia. Kwa anaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ya uponyaji, uhai na uzima. Ni mapenzi ya Mungu uwe na afya yako. Amen. Uwe mbali na magonjwa. Lakini pia Mungu anaachilia nguvu ya ulinzi. Nguvu ya ulinzi. Sema ulinzi. Amina. Na Mungu anatuahidi katika, labda nianze kuchambua kidogo tu na dakika kama 10. Nguvu ya kwanza ambayo nataka nizungumzie, nguvu za Roho Mtakatifu ya kwanza pia ukiachana na zile ambazo nimezungumzia jana ya kumshuhudia Kristo na ya utajiri pia kwa nafasi kidogo, lakini leo nitaongeza nguvu nyingine. Mojawapo ni nguvu ya ulinzi. Sema ulinzi. Zaburi ya 91 ni mfano mkubwa ambao Mungu anaonyesha jinsi gani atakulinda. Anazungumzia mwana wake au mtoto wake ambaye ni mimi na wewe. Kwa Mungu anasema atakulinda. Kifano Zaburi hiyo hiyo 91 mstari wa 11 anasema kwamba mstari wa 7, samani, mstari wa 7 anasema kwamba ugonjwa wa hatari hautokupata, hautoingia katika boma yako, hautoingia katika nyumba yako. Tunapozungumzia nyumba, tafsiri ya kawaida ni nyumba kama nyumba, si ndio? Lakini tafsiri pia ya kibiblia, mwili wako ni nyumba, sawa? Kwa Mungu anasema, kwa lugha ya Kizungu anatumia neno pandemic. Unajua neno pandemic ni ugonjwa wa hatari, ni ugonjwa ambao unakuja kwa msimu, kama sasa hivi ugonjwa wa corona, sawa? Kwa Mungu alishaahidi kiujumla, hajasema ugonjwa akaweka jina moja tu, kwa sababu Mungu alitambua kuna magonjwa mengi yatakuja. Ndio maana Mungu anasema atakulinda na ugonjwa wa hatari. Lakini pia anasema atakulinda japokuwa watu 1000 kushoto na kulia wataanguka, lakini wewe hautaanguka. Mungu anasema pia mabaya hayatakupata wewe. Mfano mwingine wa ulinzi, Mungu anasema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 7, japokuwa watakusanyika kuja kukushambulia kwa njia moja, watatawanyika njia saba na kuangamia. Lakini pia Zakaria 2:5 Mungu anasema yeye mwenyewe atafanyika ukuta wa moto kukuzingira. Tunaelewana? Mungu atakulinda yeye mwenyewe. Ziko ahadi nyingi sana ambazo Mungu anasema juu ya ulinzi. Kwa hiyo leo tunataka nikimaliza kufundisha kidogo au kuhubiri, nataka tuombe pamoja nguvu ya ulinzi. Wangapi wanatamani kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu ya ulinzi? Amen. Mungu atakulinda kiroho na kimwili. Mambo ya kuota ndoto mbaya, unaota sijui ndoto ya kutisha, ndoto zisizoeleweka, usiku unateseka, ni kama unakabwa, hiyo yote unasahau kuanzia leo kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Ninapokea, sema napokea nguvu ya ulinzi, nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu nyingine ni nguvu ya afya, uzima na uhai. Neno la Mungu katika Isaya 53 mstari wa 5 limeandikwa, kwa kupigwa kwa Yesu na kwa majeraha yake tumepona. Kwa Mungu Roho Mtakatifu anaachilia nguvu ya uponyaji kwanza. Uponyaji umebeba pia kukufungua. Kuna watu inawezekana kuna magonjwa na maradhi ya kiroho mko nayo. Yaani maana yake roho yako imefungwa na nguvu za giza. Inawezekana si wewe tu kama wewe roho yako, lakini pia hata kazi yako, kazi unaofanya, kuna vitu vinafanyika havieleweki. Nitazungumzia zaidi hiyo katika nguvu ya utajiri. Lakini Mungu atagusa pia chochote ambacho unafanya. Ni mapenzi ya Mungu ustawi, ukue kutoka katika kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Si mapenzi ya Mungu ufilisike. Si mapenzi ya Mungu usumbuliwe na chuma ulete. Si mapenzi ya Mungu upate hasara. Si mapenzi ya Mungu uwe maskini. Ni mapenzi ya Mungu ufanyike kuwa tajiri. Kwa maana neno la Mungu limeandikwa katika Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 7. Anasema yeye alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Mwambie mwenzako ni mapenzi ya Mungu wewe uwe tajiri. Na mimi natoa unabii huu katika jina la Yesu kwa kila mmoja aliyekopo mahali hapa. Mwakani muda kama huu utakuwa tajiri. Sema ninapokea katika jina la Yesu Kristo. Ujue usicomplicate, yani usichukulie mambo ni magumu. Utajiri Neema kupata godoro zuri na mashuka, uwe na mashuka, uwe unabadilisha hata angalau siku baada ya siku 2 3 unabadilisha, inawezekana. Amen. Hasa wanandoa jamani, kama mwanandoa huko mahali hapa nyosha mkono. Maandiko Mungu anasema matandiko yawe safi. Anasema ndoa iheshimiwe kwa watu wote. Lakini moja ya kitu kikubwa ambacho anakiheshimisha ndoa, anasema kuhusu matandiko. Jamani, wanawake, hiyo ni kazi yenu. Mimi si kazi yangu, kazi ya mke wangu kunitandikia vizuri. Na wewe nikwambie, wanaume ambao wanaibiwa na wanawake wengine, yaani siku moja akija kuokoka atakupatia siri ya kwamba mke wangu kusema kweli mimi nilikuwa naenda kwa yule mwanamke amenitandikia mashuka mazuri yananukia, amemwaga maua, yale maji aliyosuzia alichemsha iliki. Sasa akianika shuka linanukia iliki iliki, yani mambo mazuri. Tunaelewana? Lakini achana na manukato, yawe masafi, sawa? Uwe na neti, sawa? Uwe na neti. Nguo uwe nazo pia, sawa? Malazi, chakula, vitu kama hivyo. Ehe. Aya, hiyo nguvu ya afya, uzima na uhai. Nguvu nyingine mtumishi wa Mungu ameelezea nguvu ya kutabiri. Ni mapenzi ya Mungu tutabiri. Usicomplicate kutabiri, si kama vile ulivyosikia eti ni nabii fulani. Hata wewe Mungu amekuita kuwa nabii, na neno la mkutano huu limeandikwa, tunasimamia na Mungu analitazama na atalitimiliza. Sawa sawa na Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 imeandikwa, Roho Mtakatifu atakushukia kwa nguvu, nawe utaanza kutabiri pamoja na wale wengine wanaotabiri. Amina. Kutabiri maana yake ni kutamka. Uumbaji wowote, jambo lolote ukilitaka katika maisha yako ni kwa njia ya kutamka. Wewe anza kufanya hiyo, kujitamkia mzuri, mambo mazuri yataumbika siku moja. Kwanza yanaumbika kiroho, nilisema jana, lakini yatakuja kuchipuka katika macho yako ya kimwili. Utaweza kuona. Amina. Utaweza kuona kila ambacho Mungu amefanya kupitia midomo yako. Hata Mungu aliumba kupitia kutamka, si ndio? Hata wewe anataka utabiri kwa njia ya kutamka, jitamkie mazuri. Lakini hauwezi kutabiri pasipo kutabiri hapa katika fikra. Kamata kichwa chako, sema Roho Mtakatifu, achilia moto wako, moto ulao uweze kuuisha fikra na mawazo yangu. Niwaze unaotaka niwaze, ili nitamke yaliyo mazuri, yaliyo chanya na yaliyo ya kupendeza. Katika jina la Yesu Kristo, ninakataa fikra asi, ninakataa fikra mbaya. Kwa jina la Yesu nakataa fikra za uovu. Amen. Ndio maana neno la Mungu asema afikiriavyo ndani yake ndivyo alivyo. Mara nyingi kile unachofikiria ndicho unachotamka. Kama hapo hujabadilika katika fikra, hauwezi kubadilika katika matamshi yako. Mama, utakuwa na malezi bora. Mambo ya kumwambia mtoto we mbwa, we sijui nini, paka, hayo utaachana nao. Utaanza kumtamkia mambo mazuri. Unapomtamkia yale katika jina la Yesu Kristo. Rabo sekita, yama sekete, robo sika tayabasha, robo sayando, robo sayando, riba sekete robo robo soto yando robo, yama masika, yama masika, Kwa divai na kwa mafuta. Ninatamka kinabii sawa sawa na Mathayo 16:19. Ninageuza hali ya hewa hii ya oxygen kuchanganyika na kuwa Roho Mtakatifu, na kuwa Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikaambatane na hewa ya oxygen. Hiyo hewa unayovuta ndani, Roho Mtakatifu aingie ndani, nguvu za Roho Mtakatifu ziingie ndani. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea nguvu za Roho Mtakatifu kwa njia ya hewa ya oxygen katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka kinabii kwa mamlaka niliyopewa Yeremia 1:9-10 ya kung'oa, kuharibu na kuangamiza. Ninatamka kinabii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kila pumzi ya magonjwa, pumzi ya maradhi, pumzi ya umaskini, pumzi ya kukataliwa, kila pumzi ya laana, pumzi ya roho chafu ikutoke kwa njia ya hewa ya carbon dioxide, hewa mbaya, katika jina la Yesu Kristo, iende chini ya msalaba wa Yesu Kristo, madhabahu kuu ya Kalvari, na iende moja kwa moja kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nisirudi tena kwako. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Mahali ulipo nguvu za Roho Mtakatifu zinakutembelea. Nguvu za giza zinakuachilia. Nguvu za giza zinakuachilia. Nguvu za giza zinakuachilia. Nguvu za giza zinakuachilia. Robo ndeke ya mashiande. Robo kosika kaya baba baba. Ria masika ya bakoshika. Raba baba. Mfumo wa hewa, mfumo wa hewa unaguswa na nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za uponyaji, nguvu za kufunguliwa, nguvu za kuweka huru katika jina la Yesu. Kifua chako kinafunguliwa sasa. Kifua chako kinafunguliwa sasa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya uponyaji, nguvu ya kufunguliwa. Kifua, pepo, we pepo, we pepo, we jini, we nguvu ya giza uliyetumwa ukakamate kwa kifua, pepo wa kurithi, pepo wa familia na ukoo, pepo katika jina la Yesu, achia hilo kifua katika Yesu, achia hilo kifua. Pumua ndani na nje. Wewe ambaye umekuwa unasumbuliwa na kifua, pumua ndani na nje. Kaya makoshika ndere baba. Riabosika ya mashiande. Si kwa nguvu, si kwa uwezo, bali kwa Roho Mtakatifu. Ashas, ashas, robo kosika, raba kosekete, raba baba, raba kosika. Uliandika kwenye neno lako Marko 16, 16:18, ya kwamba tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapokea afya. Pokea uponyaji. Weka mkono kwenye kifua, weka mkono kwenye kifua. Wewe ambaye unaumwa na kifua, wewe unasumbuliwa na shida ya kifua, shida ya upumuaji, kamata kifua chako, kamata kifua chako. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa tu na kifua, lakini kama usumbuliwa na kifua, usiweke kwenye kifua chako. Rabosika kayabashi, rabasika ndorobosika. Malaika wa uponyaji,